Mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akailetea katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi, akamkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, mimi ni mbwa, hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakutia mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kuwa Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio akalikimbilia jeshi akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso wake. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka kifudifudi. Nisaidie madhabahu. Baba Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa kuwa neno limeshaombewa, lifanye liseme na kuwasaidia watu wako. Katika jina la Yesu, mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Biblia, yule ndugu yangu wa siku zote yuko wapi? Nisaidie. Biblia inasema hivi, kulikuwa na vita kati ya Israeli na Wapalestina. Palestina wakati ule, Wafilisti wakati ule ndio Wapalestina wa leo. Vita na marumbano walionayo kati ya Wapalestina na Waisraeli ni marumbano ya jadi, vita ya tangu enzi, na hiyo itaamuliwa na Yesu mwenyewe. Hakuna anayeweza kuwapatanisha Israeli na Wafilisti, hayupo. Vita ikatokea wakati wa utawala wa Sauli, Sauli akiwa mfalme wa Israeli. Ikatokea vita, wakaingia kwenye uwanja wa vita, na eneo la uwanja wa vita lilikuwa ni bondeni. Upande wa huko kulikuwa ni mlima na upande wa pili ulikuwa ni mlima. Kwa hiyo majeshi ya upande huu yalisimama mlimani na majeshi ya upande huu yalisimama mlimani. Alafu mahala pa mapambanio ni katikati pale bondeni, linaitwa bonde la Ela. Wayahudi wote wa Israeli wakashuka waende kupigana, na Wafilisti nao wakapanda waende kupigana. Walipofika, maandiko anasema wakiwa wamesimama pale, lilitokea lijamaa linaitwa Goliath. Goliath hakuwa mtu wa kawaida. Goliath alitisha hata kwa sura. Goliath hata ungelikutana naye barabarani unatafuta njia. Lilikuwa ni jitu lenye kutisha, lina misuli, linatisha. Pande la mtu huwezi ukalitazama ukalisogelea. Ni zile mbegu za mwanzo mwanzo za nyakati zile za Adamu. Maana wanasema watafiti wa mambo ya kithiolojia wanasema Adamu alikuwa na kilo 3,000, tani 3 uzito wake kutoka chini kwenda juu alikuwa na futi 90, futi 90 kutoka chini kwenda juu. Halafu kutoka bega hili kwenda bega hili ilikuwa ni mita 4, mita sio futi. Kwa hiyo Ilikuwa ukitembea barabarani ukikutana na Adamu ni sawa na aliyekutana na vitanda viwili vya 6 kwa 6, bega hadi bega. Hakuwa mtu wa kawaida. Sasa Goliathi nadhani ndio mbegu zile za mwanzo. Sasa Goliathi inasadikika, ukisikia walimu wa vyuo vya Biblia akikwambia inasadikika, maana yake utafiti bado unaendelea, lakini unaozungumzwa wakati huo ni ule ambao tayari uko hewani. Sasa inasadikika Goliath alikuwa na kilo 600. 600. Halafu Goliath alikuwa na manyama, alikuwa atembei hivi. Goliath alikuwa anatembea hivi. Ki. Na anako kanyaga akitoa mguu unamwaga ndoo ya lita 20 na kaa. Goliath akikanyaga jirani na nyumba yako ina crack kama vile imepigwa na tetemeko. Hakuwa wa kawaida. Goliath urefu wake ilikuwa ni mikono 6, inakisiwa ni kama futi 12 kwenda juu. Huyo ni Goliath. Alafu ni Goliath mlo wake tu kile kitoweo, sio chakula, kitoweo. Inaaminika alikuwa anakula jogoo 8 kwa mlo mmoja. Goliath hakuwa mtu wa kawaida. Wewe ukiingia tu unakula unapewa kapaja kamoja umeshiba. Wewe unafikiri alikuwa mtu wa kawaida anayekula jogoo 8? Alafu Goliath ungemtazama namna hii, lilitisha hata kwa sura. Goliath alikuwa na lijitu linaitwa dirii la kuweka kifuani ili wanaporusha mishale isilikamate ikaingia ndani. Leo maskari wa leo wanaliita bullet proof, ambalo ikipiga risasi inateleza. Yeye alikuwa amevaa bullet proof na shaba. Alafu ile bullet ukilisoma ukalifanyia utafiti, wanasema lilikuwa na kilo 57. Ni mfuko wa simenti una kilo 50. Weka mfuko wa simenti hapo, alafu weka kilo 7 zingine, alafu li jamani linaenda na kilo 50 linaenda vitani. Halikuwa la kawaida, lilitisha. Kwa hiyo ukilisoma li Goliath usilione kama la kawaida kawaida. Alikuwa na mkuki ambao mkuki kabla ya uzito wa mpini wake, lile lichuma tu kichwa cha mkuki kilikuwa na kilo 7, na alikuwa na uwezo wa kukamata ule mkuki wenye kichwa cha kilo 7 akaurusha mita 600 mpaka kilomita 1, na akakulenga akakufumua. Hakuwa wa kawaida. Ninahubiri habari za Yesu aliye hai. Nisikilize, kuna mengine uwezo ukayapata kwenye dini, yanapatikana kwa walokole peke yao hao. Wewe ukienda tu wanakueleza uzuri wa mbinguni na pombe unakunywa. Mbinguni hawaendaki wa hivyo. Mbinguni wanaenda wenye uelewa, waliochukia dhambi na shetani wake, waliokamatana na Mungu na malaika. Wakisema shetani ondoka na kimbia, wala wambembelezi na kumuuliza unataka nini. Haleluya! Goliath lilikuwa tangu kikiwa litoto lilijiunga na jeshi, lilijiunga na vita. Kwa hiyo toka likiwa dogo liliendelea kukua, linapanda ngazi kwa ngazi, huku linapigana mpaka likawa ni kamanda kuu la nchi ile. Kwa hiyo popote ambapo lingepita ni Goliath kuongoza vita, halijawahi kuwa na rekodi ya kushindwa. Kwa hiyo rekodi ililibeba, rekodi ililibeba, sema amen. Rekodi ililibeba, sema amen. Sasa Waisraeli wakamwona Goliath. Goliath akalaani majeshi ya Mungu. Goliath akalaani, akajivuna na ile miungu yao, akatukana. Alikuwa amefanya hivyo kwa siku 39. Siku ile ambayo aliuawa Goliath ilikuwa ni siku ya 40. Nafikiri Waswahili walitoaga msemo hapo, za mwizi 40. Goliath alikufa siku ya 40. Sasa ndi Goliath likatokeza, na kwenye jeshi la Waisraeli walikuwemo watoto wa mzee Yese watatu. Mmoja aliitwa Shama, wa pili aliitwa nani? Nani? Umewasahau na majina eti.
Kulikuwa na Shama, kulikuwa na nani mwingine? Walikuwa watoto watatu ambao walikuwa kwenye kikosi cha jeshi la wananchi wa Israeli. Sisi huku jeshi la wananchi tunaliita kwa kifupi JWTZ, si ndio? Jeshi la wananchi.